Umeona, kwa sababu kwa kuna Zaibia alitoa mbili, Sister pia alitoa kwake, alafu nikaja mimi, nafikiri mimi nitakuwa albamu yangu kama ya nne.
Yeah. Okay.
Unaona, so anayekuwa wa kwanza basi aheshimiwe.
Sure. Na uzuri sasa wewe ni kiongozi kwenye TUMA,
Umefika hapo hapo.
Yeah.
Tanzania Urban Music Association, ambao na nyie pia mna shirikisho la muziki Tanzania.
Yeah.
Kama kiongozi una play nafasi gani kuhakikisha kwamba mapungufu ambayo unaona kwenye muziki na uzuri bado wewe umo ndani, haujatoka kabisa, kusaidia vizazi vijavyo kwenye siku zijazo?
Hapo unaongelea archiving.
Archiving, yes.
Okay.
Documentation.
Documentation. Hapa naweza nikasema kwamba ninaangalia, nilikuwa ninafanya appointment na watu wa wizara kwa ajili ya kuangalia, kwa sababu kuna jamaa ambaye yeye ni yupo Norway, wana kampuni yao ambao pia wameshafanya hii kitu kwa nafikiri kama ni Ghana something, no
Okay.
Malawi pia.
Malawi, yeah, wamefanya Malawi na juzi walifanya sehemu nyingine tena, wanafanya hizo kusaidia kuweza kufanya hizo archiving.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inakuwa inaitwa digitizing, kwamba zile nyimbo za hata kama ziko kwenye LPs, ziko kwenye mfumo wote, wao wanazitoa, wanazibadilisha, wanaziweka kwa namna ya kuitunza.
Okay, digitizing.
Kwa hiyo inakuwa kwenye seva ya taifa.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nyimbo zote zinajulikana, album itajulikana, na pia kwenye hiyo project wanajaribu kufanya kwamba zile nyimbo za wazee wetu basi vijana wa sasa hivi pia waweze wakaziimba, itengenezwe album kama hiyo ili kuweza kuspice up the digitizing nani ya project.
Okay. Okay.
So hiyo ni moja ya vitu ambavyo binafsi ndo nitavifanya kwa sababu vipo tayari, watu wapo. Ni kiasi tu cha kukutana na wizara na wahusika au viongozi wa Wizara ya Sanaa na kuongea nao na kuwaelewesha kuna hiki na hiki na hiki kinachoendelea.
Na moja ya kitu kizuri zaidi, Mheshimiwa Naibu Waziri
Je, tunaweza tukafanya hili jambo?
Naye mwenyewe kapita huko, kwa hiyo
naye ni mwanamuziki. Kwa hiyo ni rahisi kuzungumza lugha moja.
Yeah.
Mimi labda nimsaidie tukasema atavifanya kwa sababu na mimi ni mwanachama wa TUMA.
Okay.
Hiyo kitu alishaifanya, alianza kufanya. Bahati mbaya wakati ameanza kufanya, utawala wa wizara ukabadilika.
Ukabadilika
Okay, okay.
okay.
Kwa hiyo wale viongozi walipobadilika, ikajikuta ile issue ilikuwa
kwenye move.
kwenye move. Kwa hiyo
Yeah.
Okay.
wale walipobadilika wameingia wapya, imebidi na yaanze upya.
Imeanza na upya.
Sawa.
Okay.
Yeah.
Nirudi kwako Ochu.
Yeah.
Super Rainbow ni bendi ambayo ilimpokea mzee mwaka 1987, wakatoa Milima ya Kwetu.
Naam. Naam. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kidogo tupitishe kwenye Milima ya Kwetu kidogo tukimkumbuka mzee. Kwanza rest in peace mzee Ed Sheggy. Na tupo na mtoto wa Ed Sheggy. Ndio maana nilisema mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ochushegi.
Tuko na Ochu Sheggy. Ila kwa hekima na kwa jinsi ambavyo wamedumu kwenye mahusiano na mwenzie, sasa hivi inabidi tumuite tu mzee Sheggy.
Mzee.
Okay. Nikitazama milima ya kwetu machozi yanitoka kwa uchungu na mawazo. Tulitoka wawili, ninarudi peke yangu. Baba na mama wataniuliza, bibi yako yuko wapi? Ndugu jamaa wataniuliza, mke wako yuko wapi? Nitasema nini kwa baba? Mimi najuta kwa pesa zake nyingi alizopoteza. Harusi ilifanyika kwa gharama kubwa sana, watu walikula na kunywa na kusazama. Nikaenda kuishi na bibi yule mjini, kazi yake ilikuwa ni vituko.
Huo ndio utamu wa legend anaitwa Ed Sheggy.
Naam.
Wewe ni Msambaa.
Yeah.
Hem, tuambie maana ya yale ambayo yamezungumzwa mule ndani kidogo. Kiwaza Kisambaa kinapanda?
Yes, kinapanda.
Kinapanda eh? Nashukuru sana. Wewe bana, mji tumekupa.
Huyu ni mzee, yani full package kwa kweli.
Wewe ni mzee Sheggy.
Haitwi tu mzee.
Kwanza shakaza kama shakaza, neno lenyewe ni shida au matatizo.
Okay.
Yes.
Ni neno ambalo hata hivyo kwa upande wa Tanga, yani ni Msambaa usiwe Msambaa, ni kama neno mgosi lilivyoshika.
Okay.
Kwa hiyo shakaza ni shida.
Okay.
Mle alivaa uhusika wa mwanamke ambaye mume wake alimuaga anakwenda mjini kutafuta Lakini jamaa alivyokuja mjini mambo yakawa mazuri, akaisahau familia.
Ndio.
Kwa hiyo yule ni mwanamke kijijini analalamika kwamba mimi nalisha watoto, nalima, nafanya hiki, nafanya hiki, sina hata gauni la kwenda kanisani, sina hiki na hivyo.
Okay.
Shakaza.
Yeah.
Shakaza.
Tuweze tukapata kidogo.
Mgoshia uko nyika amwe kuja vya kwewe yangu we. Mgoshia uko nyika awe awana we yangu. Mgoshia uko nyika ndima nkunywa mbombe. Ishwi kunukaya ekanionge tabu zangu we yangu we. Ishwi kunukaya nimwe kuja maboko na viuga we yangu. Ishwi kunukaya na wanangu shakaza shakaza e.
Ishikunikwaya.
Muziki wa zamani asikwambie mtu.
Kwa mtamu.
Old is gold ndio hiyo sasa.
Bahati mbaya leo sijaja na gita, wangeenjoy
Old is gold.
Kwanza kwa nini?
zaidi.
Kwa nini mmeacha gita?
Leo nimefanya makusudi kwa sababu leo ni siku ya Witness. Yaani ukadandia tu.
Okay.
Siku yake inakuja na anasema aje na gita.
Hapo sawa.
Yaani hapa tunamchokoza chokoza tu kwa sababu siku yake inakuja.
Mbona na gita? Witness, mimi nina swali kidogo. Kwa nini okay, Bad Gear sawa alikuwa na kitambo umeanza kurap. Witness Kibonge Mwepesi. Sijui kama mtu akikusikia Witness Kibonge Mwepesi, yaani anataka kutamani kujua kwa nini Kibonge Mwepesi.
Okay, kwanza Bad Gear lilikufa 2004 kwa sababu ya mashindano, walikuwa wanatuita majina halisi.
Okay. Yeah.
Okay.
Then Kibonge Mwepesi likaja baada ya show zangu za jukwaani. Kwa hiyo kila shabiki yangu nikishuka sasa, we ni kibonge lakini mwepesi. Umeona, baadaye wakaanza kuniita Facebook, wanaandikia tu Kibonge Mwepesi. I was like, okay, kwa sababu bado nilikuwa siwezi kujitambulisha bila kusema Witness wawakilisha.
Yes.
Okay.
Unaona, alafu kuna kipindi kama ilikuwa inaniuma hivi, kwa nini nitambulike kama wakilisha peke yake, siwezi kutambulika kama mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikatumia jina gani? Kwa sababu hapo katikati pia nilikuwa natumia Witness the Fitness, haikakataa kushika. Kwa hiyo iliyoshika ni hiyo ambayo yenye wasfa kwamba bwana huyu ni kibonge lakini mwepesi.
Okay.
Kwa hiyo jukwaani watu wananijua kabisa kama mimi ni kabambe.
Mwepesi.
Yes. Mimi uwaga siamini sana watu wengi wanaosema kwamba mtu ukiwa kibonge ndio unakuwa mzito.
Yeah.
Mzito ni mentality ya mtu.
Okay.
Okay.
Umeona eh? Hilo la kwanza. Lakini kingine mimi napenda sana masuala ya afya. Napenda kwenye mazoezi, sifanyi mazoezi kama ya gym, sijui kukimbia, sijui kufanya nini. Mazoezi yangu mimi ukitaka nifanye mazoezi ni kucheza.
Okay.
Ambao ndio kitu tunakuchokoroshaga na bwana sasa.
Yeah.
Mbona mazoezi ninayotaka kukupa wewe mimi nayokupa mimi mbona ni mepesi tu, lakini unayofanya wewe ya dance unafanya lisaa, lisaa na nusu, yaani unatumia nguvu kweli kweli, yani sikuelewi. Mazoezi ya kawaida mimi siyawezi.
Yeah.
Lakini pia niko vizuri kwenye diet.
Okay.
Yeah, kwenye diet ambayo nimejifunza na nimefanya transition za hizo diets na nini mpaka nikaja kugundua kwamba kumbe unaweza usifanye diet lakini ukawa unapumzika kula.
Sure. Kuna rangi rangi nyingi sana. Hizi rangi ndo zile ambazo zimekuwa zinazungumzwa sana kwenye mitandao juu ya kuhamasisha au
Zimekuwa gumzo hivi karibuni.
Yeah.
kuto kuhamasisha. Hebu iliweke sawa hapa leo.
Mimi kama mimi ambaye kwenye makuzi yangu mimi nimekuwa na crowns.
Okay.
Umeelewa? Wale crowns najua kitambo na najua pia rainbow ni kati ya rangi ambazo watoto huwa tunatumia sana katika kuchora na nini.
Okay.
Umeona? Sasa nimeona kwamba ni kitu kizuri kwa sababu kuna michezo aina mbalimbali ambayo inachezwa kwenye theme ya video na hiyo ni kati ya vitu ambavyo nimeviweka.
Sure.
Na ukitazama kiuhalisia lengo langu pia lilikuwa kwamba lifanye kitu kinaitwa optical nutrition kwa sababu mimi ndo director ya hiyo video.
Okay. Okay.
Ni kwamba nilitaka pia incorporate watoto.
Sure.
Okay.
Umeona? Na ukiangalia katika moja ya mashabiki yangu na huwa ninaweka hashtag vitoto vya Witirialdo Instagram kwa sababu watoto kutoka kwenye nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania wamekuwa wakipenda kuangalia Witirialdo. Kwa wazazi wao wananipigia picha wanaangalia na nini kwa sababu ya zile crowns.
Okay. Okay.
Unaona, so kwa mimi sijaweka kwa maana nyingine yoyote ambayo mtu yote anataka kutafsiri, akitafsiri atatafsiri tu kivyake, lakini kwa mimi binafsi lengo langu kubwa ni kutaka kuonesha watu ya kwamba ni kiasi gani Cristiano Ronaldo ni moja ya role models wangu na ndio maana
Kutafsiri, okay. Kwa ukajiweka pale mwishoni.
Ndio maana Witi Aldo.
Witirialdo.
Okay.
Unaona, kwa hiyo watu wote ambao ninawapenda kweli kweli lazima kuna maneno ambayo utaunganisha majina. Kwa mfano kama yule ni Witirialdo, Witness and Cristiano Ronaldo, alafu kuna Ochuness.
Okay. Okay.
Unaona?
Ocho hajisikii wivu?
Okay.
Hawezi. Yaani hapo atakuwa ameshindwa. Lakini naye pia Cristiano ni kati ya watu ambao wanawakubali.
Ah, okay.
Na pia tukienda kwenye wivu, labda wivu wa kwamba yeye anataka kuwa role model wangu, kwa sababu Cristiano nampenda kama kakaangu. Unajua tofauti na vile watu wengine sasa nampenda yule kwa ajili ya vitu fulani.
Okay.
Mimi ni anani inspire, ananihamasisha.
Yeah.
Naona okay, kama mtu anaweza akatoka kwenye maisha magumu kiasi kile afu leo hii anafanya vizuri kiasi hiki, maana yake hata mimi pia nina uwezo wa kuja kufanya vitu
Sure.
Vizuri.
katika maisha. Na ndio maana baadaye nikaangalia Cristiano anafanya nini, kuviconvert kwangu, kwa kuanzia kwamba hakuna tajiri yoyote anayefanya kitu kimoja.
Sure.
Kwa hiyo ndio maana ukaona nikaangalia okay, what is unique, ndio maana ukuta Witness Dalali Star, Ardhi Queen at your service.
Tuje hapo hapo. Sasa hapo hapo umejileta. Hapo hapo umejileta.
Amefika hatimaye.
Umekuwa ukiniinspire sana nikifuatilia peji zako.
Yeah.
Viwanja nini na nini nawapeleka watu huku, mishe mishe kibao, umenelewa?
Yeah. Yeah.
Mwanamuziki wa BongoFlava, kiongozi, unapambana, utegemee muziki peke yake.
Yeah. Yeah.
Ni tofauti na watu wengine ambao wamefanya muziki pengine vitu vikistaki anaanza sasa kulalamikia pengine watu wake wa karibu, media support.
Nao wanabadilisha. Media support. Nini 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 eh.
Yeah.
Namna gani ambavyo unapambana kwenye biashara yako ya udalali?
Kwa kuanzia labda watu wengi wapate kujua kwamba wakati tunaanza ilikuwa kwamba bwana, hapa kutakuwa kuna fikra tofauti tofauti za watu.
Sure.
Sasa at the end of the day watu wao hawatulishi, hawatuvishi, hawatulipii kodi, hawatulipii nini.
Okay.
Kwa hiyo tunaangalia kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo najua kuna watu wanauza viwanja huko lakini sio stars.
Sure.
Umeelewa? So tukasema okay, hiki kitakuwa ni jambo ambalo tofauti ambalo unaweza ukilifanya mtu anasema okay, wow, this is nice. Pia huwezi ukafanya mziki peke yake.
Sure.
Hata walioanza kufanya mziki peke yake baadaye wanakuja kufanya biashara zingine. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi hata kuna juzi kati ya Icon nikasema wanamuziki wengi wanafeli kwa sababu hataki kufanya biashara nyingine.
Anategemea muziki peke
Nyingine, yani yeye ni star,
Anategemea mziki moja kwa
yake.
yeye ni mziki ni mziki.
moja, atokee mtu aje kuweka hela pale. Lakini kumbe wakati huo unasubiria, una struggle, una hustle, basi fanya biashara zingine.
Kwa mfano sasa hivi nataka kiwanja Whitney. Unanihakikishiaje nitapata kiwanja sahihi, sitauziwa mara mbili, na nitapata kiwanja ambacho pia huwa unaandika kwamba ukimaliza deni unapewa na hati, na ni uhakika unapata hati?
Yes. Of course, uhakika unapata hati.
Okay.
Ni kwamba sisi tunachokifanya kwanza kabisa, mimi kama mimi wakati naingia in partnership na kampuni ninayofanya, nikachukua makabrasha yao yote ya usajili nini nini kuhakikisha ninafanya kazi na kampuni ambayo iko legit, kwa sababu mwisho wa siku unapofanya hiyo kazi ni mwenyewe pia najilinda kama mimi kama artist, kwa sababu shida yangu mimi, brand yangu ndio kula yangu.
Ndio. Okay. Biashara yako, sure.
Sasa kwa hiyo kwanza nimehakikisha hilo, lakini pia viwanja unavyokuwa unavipata mara nyingi mimi huwa na kampuni na viwanja vingi, lakini mara nyingi huwa ninavyovitangaza ni kati ya viwanja ambavyo either nina viwanja eneo hilo au ninahisi kwamba mwenyewe ninaweza nikaishi.
Okay.
Kwamba maana unakuta mtu mwingine akakupeleka sehemu kuona bwana huyu sasa huku vipi? Unaona, so hivyo pia ninatoa elimu na kuelimisha mtu kwamba namna gani unaweza ukanunua kiwanja cha kuishi, kiwanja cha kuinvest, kwa sababu watu wengi wanakuta kila mtu akipata hela anaenda kununua, anaenda kufungua duka na nini.
Okay.
Lakini wakati kumbe au ananunua ndio imeshaisha ya.
Au ananunua gari, baada ya hapo gari imepata ajali, biashara imeisha.
So basically ni hivyo, kunakuwa kuna mikataba ambayo ni ya kisheria kabisa.
Okay.
Tuna ofisi ya mwanasheria. Ukimaliza malipo, masuala ya hati yanafuata hapo, tunasaidia kushughulikia hati.
Sasa hivi wewe na mume wako mnaishi wapi?
Sisi sasa hivi tuko pande za Bagamoyo.
Bagamoyo. Kwa nikitaka viwanja huko nikija huko na wakuteni nyewe huko.
Nawakuta huko.
Na viwanja vingi viko maeneo gani na maeneo gani?
Mimi kiukweli napenda Bagamoyo.
Okay.
Bagamoyo vipo Makurunge, kuna sehemu moja inaitwa Yombo Bagamoyo, kuna njia ya kwenda Mlandizi Bagamoyo, kuna madaladala kabisa anapita kule nako kuzuri.
Yombo Bagamoyo. Okay.
Kama unataka viwanja vingine vipo Kibaha, vingine viko Kigamboni, viko eneo mbalimbali, but Bagamoyo is the next.
Tabidi tufanye mpango mimi na AK tukutafute.
Mpango, yes.
Yes, you should.
Ochu.
No.
Tukiwa tunakwenda mwishoni, kuna ngoma imetoka One Touch.
One Touch.
One Touch.
Inafanya vizuri sana sasa hivi.
Yeah.
Kwa nini ulikuja na wazo la One Touch kutoka aina ya maneno nyimbo nyingine jinsi ambavyo tunagombana nini, lakini sasa ukasema One Touch, ulikuwa unakusudia nini?
Nyingi nyingi.
Kwenye utunzi tunasemaga sometimes unaandika Vitu kwa ajili ya legacy.
Yeah.
Alafu kuna muda mwingine unaona okay, acha twende sawa na wenzangu.
Nini wanataka?
Sure.
Ehe, kwa sababu muda mwingine unaambia tatizo lako unaandika sana. Tumekuwa na tatizo la kuandika sana siku hizi. Maana hayo mambo tunaambiwaga tatizo unaandika sana au tatizo unaimba sana.
Unaimba
Sasa kuimba
Unaimba sana.
sana.
sana imekuwaje tatizo?
Umeona?
Kwa hiyo kumbe tuvuruge vuruge tu basi. Kwa hiyo ni idea tu ilikuja.
Okay.
Nadhani umeisikiliza vizuri, unaona huyu mbona kama sio Ochu lakini yeah, ni Ochu.
Vizuri mno. Na, ni soko inataka hivyo kwa sasa hivi.
Nimeamua tu yes, na changanya changanya because wapo akina TC watapenda
Sure.
Unagombania nini?
tunagombania nini, kwa sababu pengine yeye ni mtu wa kusikiliza zaidi mashairi, lakini wapo pia wadogo zake TC huko wanaruka na kwa hiyo wataruka nayo one touch, yeah.
Sure. Wanataka ladha yao. Okay. Mfano nataka mawasiliano, nataka kiwanja na kupataje?
Okay, ukitaka kiwanja unaweza ukaja Instagram kwenye witness.kibongemwepesi au ukaenda tu kwenye Star Dalali. Nina akaunti ya viwanja mbili ambayo ni hiyo Star Dalali au Ardhi Queen.
Okay.
Yeah, au
Kwa ni Star Dalali, Ardhi Queen, Witness Kibonge Mwepesi.
Mwepesi.
Upo? Usije ukapotea ukachochola ukatafuta jina lingine alafu ukasema oh, nimetapeliwa na Witness.
Uzuri ni kwamba ujue uzuri pia kwa kuwa msanii kufanya biashara inakuwa nyepesi kwa wateja wako, sababu mpaka akisha kuona wewe hivi
Of course.
Yeah.
ndo mnafanya biashara.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kidogo ana wepesi fulani tofauti na mtu mwingine.
Mimi kwanza nikija kufanya biashara na wewe, kitu cha kwanza ukinipeleka tu kwenye kiwanja, ngombe dada, naomba tupige selfie na wewe kwanza.
Umeona?
Unapiga picha na Star Dalali, Kibonge Mwepesi, Bad Gear,
Unajua.
Bad girl, the queen.
yote unayo. Alafu unauziwa kiwanja na Star. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni namna ambavyo mnafanya hivyo.
Yes.
Na bei ziko vipi? Yaani kwa nini nije kwa Star Dalali nisiende kwa dalali mwingine yote kutafuta kiwanja?
Okay. Ya, kwa kuanzia kwanza ukiona kama sasa hivi kuna mfumuko wa watu kusema wanalipa kidogo kidogo. Huu mfumo nilitoka nao nje.
Yes.
Nimeona kwamba watu wanalipa kidogo kidogo mpaka simu za mkononi.
Yes.
Okay.
Mpaka nikamwambia, oh, kwa nini watu wasifanye hivi? Kwa hiyo hizo ni moja ya vitu ambavyo nafikiri tulikuwa tumeweza kuifanya vizuri katika kampuni, kwa sababu kagundua kwamba watu wengi vipato vyao unakuta sio vya kihivyo, na ndio wanaotaka haswa kununua viwanja.
Yeah. Sure. Yeah.
Wale ambao wana fedha za kuaminika au za kujielewa, mara nyingi huwa anataka kununua nyumba moja kwa moja, akichange, asubirie na nini, lakini wengi hao wanaofanya biashara ndogo ndogo ndio ambao wanapenda na wanataka kununua viwanja.
Yeah. Okay.
But it depends kama ni kiwanja au ni shamba, maana
It depends.
Okay.
zina value tofauti.
Oh, okay.
Kwa kuna mashamba na kuna viwanja.
Kuna viwanja.
Yeah.
Bana, sisi tunawashukuru sana, asanteni sana kwa time yenu.
Shukrani.
Asanteni sana kwa kutuheshimisha. Mnapatikana kwenye Instagram, Twitter, Facebook.
Yeah. Mi napatikana Instagram kwenye witness.kibongemwepesi, Facebook, TikTok na kwenye mitandao mingine yote ya kuuzia fedha, ya kuuzia nini, ya kuuzia mziki.
Mziki.
Yeah.
Excuse me, mambo ya hela hela acha tutoka kuongea hapa.
Nimeona ushakuwa Mchaga.
Yeah. Ya kuuzia mziki yote napatikana kwenye Witness Kibonge Mwepesi.
Okay. Okay.
Kila kona napatikana kama Ochu Sheggy. Yeah, ukipenda unaweza ukaniita the Digital Bushman.
Ochu,
Au mzee.
the Digital Bushman, wewe pia ni mtayarishaji wa muziki.
Yes.
Una studio, sio?
Naam, nafanya production kama producer, by the way ndo na produce kazi za Wit sasa hivi.
Yes.
Okay.
Lakini studio ipo nyumbani kwa sasa.
Okay.
Na hatuja ifanye rasmi watu waje kuanza kurekodi.
Okay.
Okay.
Ila kwa washikaji zangu wanafahamu kwamba wanaweza wakaja tuka, unajua nyumbani uwezi ukapafanya tena.
Sure. Haujafikiria kuzirejea nyimbo za mzee mbili tatu?
Nimeirudia Shakaza. Kesho kutwa hapa naenda kufanya Milima ya Kwetu.
Yeah.
Okay.
Nimefanya Juli. Zipo nyingi tu.
Okay.
Lakini unajua hizi nyimbo za zamani lazima uwe na timing.
Kwenye milima ya kwetu.
Zina mashabiki wake na zina heshima kubwa.
Yeah. Kabisa.
Ukikurupuka,
Unakuwa
Unaikosea.
hasa watu wa zamani hawajawahi kuwa na jambo bora la sasa.
umejitendea haki.
Mtazamaji, tumekuwa na Ochu Eddie Sheggy, mtoto wa Eddie Sheggy, mwanamuziki mkubwa ambaye kafanya mambo makubwa sana kwenye muziki wa bendi hapa nchini Tanzania. Lakini pia tumekuwa na Witness Kibonge Mwepesi, Dalali Star, ni miongoni Bad Gear, nini Queen nini?
Ardhi Queen. Ardhi Queen.
Ardhi Queen, Malkia wa Ardhi.
Malkia wa ardhi.
Yeah.
Na ni miongoni mwa watu ambao wamekuja na vitu vipya kuvitambulisha. Kwa tafute kwa nguvu sana kutafuta kiwanja. Unaweza ukatafuta kiwanja na ukalipa kidogo kidogo mpaka Jenga mjengo wako. Mimi naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtoto wa Mlali Kongo. Unaweza kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook, natumia Timothy Chelula. Lakini baada ya hapa, baada ya IK kuaga, tutakuacha na wimbo kutoka kwa Ochu unaitwa One Touch. Ni miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwa sasa kwenye vituo mbalimbali vya TV pamoja na radio.
Yes, mimi naitwa Irene Lawrence Saule, nicheki Instagram kama IK the Host. Shukran sana kwako wewe. Lakini showcase tuna jambo letu ambalo lipo limeanza. Dakika 3 za mwisho tunakupa wewe nafasi, mtazamaji, mshabiki wetu, shabiki wote wa Showcase UTV, shabiki wa Azam TV. Chukua simu yako, piga selfie au mpe mtu simu akupige picha kipindi ambapo unaangalia kipindi chetu cha showcase, kama hivi tuko na wasanii au tuko mimi na TC wenyewe wherever. Piga picha, post Instagram, tag Azam TV TZ, tag UTV TZ, Azam TV Burudani, IK the Host au Timothy Chelula. Baada ya hapo andika hashtag dakika 3 za mwisho ili baadaye upate nafasi ya kuja kwenye showcase na wewe ukalie kochi jeusi hapa la leather, kae na wasanii, pige picha na wasanii wa Escobar umefika, upige picha na IK the Host pamoja na Timothy Chelula. Hii ni kwa ajili yako wewe shabiki yetu. Shukrani sana.